Hao ndugu kulipa kwa wakati. Mheshimiwa Spika, lingine ni mikopo. Mheshimiwa Spika, mikopo hii ya 442. Mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kweli mikopo ameiruhusu na ndugu zetu kule vijijini wanapata mikopo, hasa vijana, wanawake na walemavu, hii ya 442. Mheshimiwa Spika, mimi nimefanya vikao vya wananchi kule vijijini, lakini nilikuwa najaribu kushawishi hata wabunge wenzangu waelewe. Hii 442 ni nzuri, inafanya kazi vizuri na watu wanakopa na kurudisha bila riba. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna kundi tumelisahau. Nashukuru sana serikali imeongeza ule umri wa vijana kwenda miaka 45. Sasa Mheshimiwa Spika, kuna mtu ana miaka 46, mwingine 50. Na mimi niombe kabisa waheshimiwa wabunge wanielewe, tuongeze eneo lingine la wazee wapate mkopo huu, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ukiangalia nini maana ya mkopo wa 442? Ni makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri. Sasa halmashauri zote zinalipa kodi, zinakusanya kodi. Unapokusanya kodi na wao wengine wote pia wanapokusanya kodi, maana yake wanakusanya kodi kwa kila mtu, wanakusanya kwa mwanamke, wanakusanya kwa kijana, wanakusanya pia kwa mwanaume. Sasa hebu kwa nini tunamwacha huyu mwanaume tu ambaye ni mzee? Mimi hoja yangu kwa Mheshimiwa Spika, tuanze kuelewana tu. Wazee wanaanza kutuliza vijijini kule. Inawezekana ukaona wazee wengi labda ni pensionable. Ni kweli kuna wazee wengi ni pensionable, ni watumishi wa serikali wamekaa nyumbani, sasa hali yao imekuwa ya kulipwa nini mafao yao. Lakini kuna wakulima wengine Mheshimiwa Spika hawana mahali pa kuweza kufanya nini? Kukopa hii mikopo. Kwa nini na hao tusiwawekee? Mimi napendekeza siku moja Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aone aje na sheria hiyo tuibadilishe hapa. Tuweke 2 au 3 3 2 2. Au Mheshimiwa Spika tuje tuongeze tuende 444 au 442 2. Yaani tuweke mtu ambaye ameenda umri hasa mzee. Mheshimiwa Spika, hali ya vijijini, hali ya watu wetu ni mbaya. Ukifika kwenye vikao vya hadhara wanadai wazee mikopo yao vipi? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nadhani hii kamati kama kuna namna yote ya kufanya maelekezo, tuone namna gani ya kufanya. Waziri aone namna gani na serikali ione namna gani ya kuwaingiza hao wazee. Wako wazee Mheshimiwa Spika wanahitaji mikopo. Na mimi naomba niseme kwa niaba yao. Na Mheshimiwa Spika, mimi na wewe ni wazee watarajiwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa tukawa wazee watarajiwa, lakini pia tukawa tunahitaji mikopo hii. Na kwa sababu mikopo hii ni mizuri Mheshimiwa Spika, mikopo hii unarudisha bila riba. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona niseme hii.